Zilizotufikia hivi punde baada ya klabu ya Simba, mshambuliaji wa klabu ya Simba Dejan Djokovic kuachana na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Ink Media tukasema so case, acha tufanye safari kuelekea katika viunga vya wadau wa soka la Tanzania, hususan mashabiki wa klabu ya Simba. Hapa mkono wangu wa kulia nipo na shabiki nguli wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ndugu, habari za uzima?
Habari za mzima nzuri tu sana sana.
Amani ipo? Kwa jina unaitwa nani?
Majina naitwa Mali Hasani Mhando.
Omari Hassan Muhando. Wewe ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi.
Sana
Jezi yako inaonyesha dhahiri wewe ni mshabiki wa Simba.
kabisa kabisa.
Taarifa zilizotufikia hivi sasa ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi kuachana na mshambuliaji Dejan Djokovic. Hii kwako imekuathiri vipi?
Kwa mimi naona haina madhara. Haina madhara kwa sababu kwa Simba, kwa yule mzungu mimi sikumfurahia sana, kawaida tu.
Wewe ulitegemea Simba kuachana na Djokovic?
Kwa matarajio yangu mimi nitegemea dirisha dogo, huenda akaondoka akaja striker pale mbele.
Dirisha dogo.
Maana Simba kuna tatizo kidogo mbele la striker pale mbele. Kwa mtazamo wangu mimi.
Kwa mtazamo wako wewe. Kuna kipindi kulitokea ugomvi wa Dejan na Augustine Okrah. Ule ugomvi uende ikawa ni sababu ya Dejan kufukuzwa.
Sidhani kama ni sababu kubwa, kwa sababu ile nilikuwa ni unajua binadamu wanapokaa pamoja mambo kama yale yanatokea, kwamba mzungu alichokuwa analalamika kwamba alikaa kwenye nafasi hakuletewa mpira, alikuwa kwenye nafasi ya kufunga, ndio alichokuwa analalamika. Sasa Okrah iko kitu nao hajakipenda, lakini ndo binadamu. Unajua sometimes mwili damu na mwili nani mwili unapochemka unakuwa na mambo mengi sana.
Kwa hiyo Simba wameachana na Dejan. Uone labda Simba wamechukua maamuzi ya haraka.
Hapana. Hapana. Ni muda mwafaka sasa Simba kuingia sokoni, dirisha dogo, kutafuta striker pale mbele. Simba haina striker asili. Ukiangalia Moses Phiri ni kama namba 10. Simba striker asili haina bado.
Uone labda kwa kipindi hiki Simba ilikuwa inahitaji striker ili mwisho wa siku waweze kupata manufaa, kwa sababu kwenye klabu ya Simba kuna madhaifu mengi sana, hususan katika swala zima la ushambuliaji. Leo Dejan ameondoka kwenye wekundu wa Msimbazi, Simba inakuwa haina striker ambaye ni tegemezi. Ukimwangalia Moses Phiri ni mshambuliaji, lakini sio yule mshambuliaji ambaye anayekaa pale mbele kwa maana kwamba ausubirie mpira mwisho wa siku aweze kuingiza kimiani. Kwa hiyo Moses Phiri si mshambuliaji tegemezi, ingawa leo Simba wanamtegemea Moses Phiri.
Striker yupo pale kama unalijua, John Rafael Boko.
Rafael Boko. Lakini wanasema kwamba Boko jua limeshazama.
Jua limeshazama, alijazama, lakini bado yuko vizuri akipata nafasi. Nadhani John Boko akiwa kwenye makali yake, hakuna striker wa Kitanzania mwenye uwezo kama ule. Zaidi.
Kwa hiyo wewe unatarajia kwamba una imani na John Rafael Boko?
Kubwa sana. Kubwa sana. Ni msimu wa mwaka juzi tu hapa kachukua kiatu.
Lakini ni mashabiki wachache sana waliokuwa na matumaini ya Boko. Kwa nini wewe unamtumaini nini John Boko?
Uwezo bado nao, na hata juzi mechi ya kimataifa Zambia kule. Nani wapi Malawi, nadhani umemuona Kasco.
Malawi.
Muda tu majeruhi, mambo madogo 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 tu ndio yanayomsumbua Boko, lakini Boko bado yuko vizuri, japo anahitaji mtu wa kusaidiana naye. Mungu akipenda dirisha dogo Simba watafute striker akave na aje kusaidiana majukumu na John Boko.
Dejan alikuwa ni si mshambuliaji alikuwa mbaya binafsi, alikuwa ni mshambuliaji ambaye ni mzuri, ila tatizo la vilabu vyetu Tanzania hapa ni swala zima la muda. Hilo kwako wewe unalionaje?
Timu kama Simba ile sio timu ya majaribio. Hahitaji kila mtu, hahitaji mtu achukue muda mrefu sana. Ni muda mchache tu alikava kama iwezekana, kwa sababu ile ni timu, atakuja yeye, atakuja mwingine, walikuwepo, watakuwepo na wataendelea kuwepo. Kwa hiyo kama yeye kaondoka, atakuja mwingine. Na nina imani Simba inahitaji striker wa kimataifa ambaye yuko vizuri.
Kwa hiyo tuiache Simba iende kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ikiwa haina striker ambaye ni tegemezi, ukiachana na John Rafael Boko.
Tumecheza mechi ya kwanza tumequalify bila mzungu. Tumequalify, tumepata matokeo. Moses Phiri goli 3. Mbili kapiga hapa, moja alishinda kule, jumla zilikuwa goli 4.
Kuna kauli ambayo aliizungumza Dejan kuhusiana na yeye kugombana na Augustine Okrah kwamba kuna baadhi ya madhaifu Unajua, unafahamu kwamba huyu ni mzungu, huyu ni Mwafrika. Na tukiangalia historia ya Afrika hususan katika swala zima la wenzetu Afrika ya Magharibi kwamba ni Ghana ni nchi ambayo ni wakorofi mno, hususan ukiangalia mfano wa Bernard Morrison pia ni Mghana. Kwa hiyo huenda ikawa ukorofi wa nchi ya Ghana ukawa sababu ya kugombana na Dejan.
Hapana, so mbona Wagana wengi wako vizuri tu, hawana ukorofi wote. Ni ubinadamu, ile ni hali ya binadamu. Binadamu wanapokaa sehemu moja matatizo kama, japo kuna wengine kama hivyo Morrison akili zake nadhani watu wengi wanamjua jinsi alivyo. Ila wengine naona wako vizuri. Wagana wangapi wamecheza hapa tu wako vizuri tu, haina tatizo lolote kuhusu hilo.
Kocha wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Patrick Aussems kuna kipindi alishawahi kusema kwamba mpira wa Tanzania ni mpira wa kipropaganda. Na mshambuliaji wa Simba Dejan kwenye peji yake ameandika kwamba mpira wa Tanzania ni mpira wa kipropaganda. Wao ni wazungu wawili. Patrick Aussems ni Mserbia, huyu naye ni Mserbia. Uone labda nchi yetu soka letu linazidi kudrop kwa sababu wenzetu wazungu wanaona mpira wetu hapa Tanzania ni mpira wa kipropaganda.
Hapana. Hiyo ni mitizamo yao tu. Propaganda zipo lakini sio kama wanavyochukulia, sio kama wanavyozungumza wao. Propaganda zinahitajika kiasi, sio kama walivyokuwa wanasema wao.
Na kuna kipindi wamesema kwamba mpira wa Tanzania hadi vyombo vya siasa vinaingia kwenye masuala mzima ya football.
Kuingilia vipi labda?
Yaani wanaingilia, kuna baadhi ya maamuzi wao wanaingilia vyama vya siasa ili kuonesha kwamba mpira huu hauendeshi kiprotocol ya sheria ya CAF na FIFA. Wao wanaingia kwa lengo la kwenda kuhendo vile ambavyo wao wanavyojisikia.
Nadhani ingekuwa hivyo ingekuwa tayari sisi tushafungiwa. Kama ndugu zetu wa Kenya jinsi walivyofanya. Sisi bado tuko vizuri kwenye mpira, na hata ukiangalia kwenye ligi 10 nadhani Tanzania ipo Afrika nzima. Kwa bado tuko vizuri. Kuna nchi ziko ovyo kama hiyo Ghana, ukizungumzia si wapi, ukizungumzia upande wa, yani acha wachezaji ambao wanatoka nje. Pale pale nyumbani ligi yao yani ya kwetu ina afadhali.
Neno lako mwisho kwa upande wa Simba, swala hili la kumfukuza Dejan wamepepesa masikio au macho?
Kwangu mimi liko vizuri, yani liko vizuri. Liko vizuri.
Auoni mnaingia kwenye msitu wa watu sasa kuonekana kama vile Simba imeshuka kiuchumi?
Hapana, Simba haijashuka kiuchumi. Simba haijashuka kiuchumi, bado iko vizuri. Isipokuwa unajua timu kuna kupanda na kushuka. Kuna kipindi kigumu, kuna kipindi cha kawaida, yani yoyote. Na Simba imefanya usajili mzuri tu. Hamna usajili mbaya hapa waliofanya, isipokuwa kuna baadhi tu ya sehemu ya kuweka sawa. Mfano Simba inahitaji, ukiachana na mshambuliaji, kiukweli naongea mimi kama shabiki wa Simba, kiungo, kwa sababu kiungo, ukizungumzia kiungo wa kazi yuko pale Simba, na kwa mimi namuona huyu mmoja tu ni yule ni nani, Sadio Kanouté. Kwa hiyo inabidi apatikane mtu akusaidiana na Kanouté, aidha namba 8 au 6, yani wanapokezana majukumu, maana kiungo wa kazi yuko mmoja tu Simba yule.
Ipo mmoja.
Kwa mtazamo wangu mimi.
Kwa hiyo mtazamo wako ndio vile ambavyo unavyokuambia ni huo.
Ni huo hapo.
Si tuseme asante kwa maoni ya mshabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kile ambacho alichokuwa amekisema baada ya kutoka taarifa ya klabu ya Simba kuachana na Dejan Djokovic kuelekea katika majukumu yake mengine.